Yes, olaita kabisa nonkedazi ngisimba wanyikani mzee kung'ata na kupeleza. Wanasemaga handsome boy suna matunzo sura ya masemeni sura ya mapenzi ndio naongea time hii bwana. Yes, kama tujafika mbali mwanangu, naomba comment ili iweze kuwa vyede, pia like iweze kuwa vyede. Naomba usubscribe ili iweze kuwa vyede kabisa, maana kila unachokifanya na channel yangu inakuwa vyede kabisa. Hapa ndo Relax TV channel namba moja kabisa ya Umbea hapa town. Yes, hapo bwana, kwa jambo la Umbea leo tunazungumzia Young African na kiungo wake Khalid Aucho ambaye alifanya kosa ambalo limemgharimu ndugu yetu. Kosa hili bwana, ndugu yangu Khalid Aucho hakudhamiria, lakini sheria ni msumeno unakata huku na huku. Kwa hiyo ni kosa ya bahati mbaya ambayo alimgusa na kiwiko mchezaji mwenzie anaitwa Ibra Cadabra. Yes, mchezaji wa Coast. Yes, siku hiyo alicheza mechi kati ya Coast na Yanga. Bahati mbaya ndugu yetu Khalid Aucho alimgusa na kiwiko ndugu yetu Ibra Cadabra. Swala hilo likamgharimu ndugu yetu Khalid Aucho na kuwekwa pending katika michezo kadhaa ataikosa. Mchezo mimi nitahitaji hapo mbele, ila tunapenda tuzungumzie kwamba mchezo ule wa Coast na Yanga African, mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ambao ulivutia wa mashabiki kwa sababu Yanga ilikiputa kweli, Yanga ilikiputa kweli, sababu siku hizi Yanga wakopeshi. Yes, lakini ndugu yetu Ibra Cadabra, Khalid Aucho alifanya kosa ambalo hakudhamiria. Yes, unajua kuna makosa mengine yanatokea tu kwamba hujadhamiria, lakini kosa limetokea, haina budi wala haina jinsi. Kwa hiyo kosa hili ambalo hakudhamiria lilimfanya ndugu yetu Khalid Aucho kuwekwa nje na Coast inakuja kwenye katika swala hili Coast na mkosti ndugu yetu Khalid Cadabra atakosa michezo mitatu. Mchezo ambao wa kwanza ataukosa ni mchezo ambao utacheza Disemba 16, ambao mchezo utacheza Mtibwa Sugar kabisa, Mtibwa Sukari au unasema Mtibwa Tamtam kabisa, utacheza Disemba 16. Mchezo huu utapigwa Young African na Mtibwa Sukari au Mtibwa Tamtam Disemba 16. Mchezo huu bwana utamkosa ndugu yetu Khalid Aucho. Huu ni mchezo wa kwanza ambao utamkosa ndugu yetu, ana hatoshiriki kwa sababu atakuwa nje ya benchi, yani atakuwa anashuhudia tu kwa mbali wenzake wanakiputa. Pia Disemba 22 utacheza na Tabora wanasema Tabora Jiji au Tabora United, ambao utakiputa ndani kati ya Yanga African na Tabora. Yes, na Tabora Jiji utakiputa. Yes, Desemba 22. Mchezo huu nao ndugu yetu Khalid Aucho utamkosa, yani atakuwa anauangalia kwenye TV au atakuwa anaangalia akiwa amekaa benchi. Ni maumivu makubwa kwa mchezaji kukosa mchezo kama huu mkubwa kabisa. Mchezo ambao mimi nahisi mkubwa ambao utamuumiza moyo ni kati ya Disemba 16 ambao unacheza Mtibwa Sukari kabisa na Young African. Ni mchezo ambao ni mtamu kabisa. Unajua nao Mtibwa Sukari ni timu fulani fulani ambayo ina uwezo mkubwa, ambayo ikicheza mpira pia inavutia. Pia niseme kwamba kitu kimoja kwamba ndugu yetu Khalid Aucho hakudhamiria. Kwa hiyo pia kwa mchezo ataukosa wa mwisho kabisa sijautaja hapa ni Disemba 26 kati ya Kagera na Yanga African. Pia huu mchezo ni mchezo mkubwa sana sana sana. Nazungumzia mchezo mkubwa kwa sababu Kagera nao hawajapoa. Yes, Kagera ni timu ambayo iko vizuri, yani iko vyede, iko alright kabisa. Ni timu ambayo kiukweli inatia hamasa ya kuangalia mchezo huu. Hata mimi mwenyewe sitakosa kwenye banda la TV, banda la video bwana. Unajua utamu wa mpira uende bandani utempo shango mpige kelele kama zote. Yes. Kwa hiyo narudia hapa ili nikuelekeze vizuri kabisa. Desemba 16 itakiputa Young African na Mtibwa. Mechi hii ataikosa ndugu yetu Khalid Aucho. Pia Disemba 22 watacheza Tabora Jiji na Young African. Pia mchezo huu ataukosa ndugu yetu Khalid Aucho. Pia Desemba 26 Kagera na Young African, pia ndugu yetu Khalid Aucho ataukosa mchezo huu. Ni mchezo wa maumivu kabisa. Nasema kwamba amekosa utamu. Nasema amekosa utamu kwa sababu moja, kwamba mchezo wetu inaonekana hapa ni michezo mitamu ambayo inavutia. Okay.
Tatizo hili limetokea baada ya kumpiga ndugu yetu Ibra Cadabra. Nadhani unamjua kabisa, kiungo kamili kabisa wa Coast. Yes, Ibra Khalid Aucho ni kiungo wa Yanga Afrika. Nadhani unatambua hilo. Tuseme kitu kimoja kwamba kuna makosa vitu yaangalie kwa kina kabisa. Je, ili kosa limefanyika, lakini tubidi tuangalie kwa sababu tunaweza kugawa makadi tukaweka wachezaji benchi bila ya makosa yoyote. Nazungumzia Khalid Aucho, ukiangalia mchezo ule pale ni bahati mbaya, naweza kusema bahati mbaya kwa sababu kama kitu ambacho hakudhamiria, ilitokea bahati mbaya kumuumiza ndugu yake. Kitu ambacho inabidi kiangaliwe kwa kina kabisa bila kumpa mtu kadi ya njano wala kadi nyekundu au kumweka nje mpaka mwezi mmoja, miezi miwili, ambacho anakosa michezo mingi sana. Pia Yanga Afrika inamtegemea kiungo wao kabisa Khalid Aucho. Yanga tusema inamtegemea kiungo ambaye ni kiungo mzuri, kiungo mchezeshaji, kiungo ambaye anapambana sana, ni mtu ambaye hapoi kwenye mchezo. Akiwa kwenye mchezo anajituma sana, ndugu yetu Khalid Aucho anajituma sana pia, na tumeangalia mechi nyingi sana Khalid akiwa amecheza, ni mechi ambazo zinakuwa zina hamasa. Yaani ni mtu ambaye anajituma. Ukimzungumzia kama mchezaji ambaye anajituma, ukimkosa ni kitu fulani unakosa hamu ya kuangalia mpira. Yes, yani ni mchezaji ambaye anatia hamasa kwenye timu ili mpira unoge au uwe bora zaidi. Ndugu yetu akiingia uwanjani anajituma zaidi. Kwa kitu hicho ambacho kinafanya sisi watu wa Yanga African tumisi sana Khalid Aucho ndani ya michezo mitatu hii ambayo itapigwa ndani ya Desemba 16, pia Desemba 22, pia Desemba 26. Desemba 16, Desemba 22, Desemba 26, ambayo Desemba 16 atakipiga ndani ya Yanga African na Mtibwa, pia Desemba 22 atakipiga Tabora na Yanga African, Tabora Jiji jamani, na Yanga African. Pia Desemba 26 atapiga Kagera na Yanga African. Mchezo huu ataikosa ndugu yetu Khalid, tulimzoea kwamba tukimuona mbwembwe zake pale, kampasi yao kampasi yao, kapiga hapa kaka hapa kaka gambani, kapiga tobo na kaingia gambani, kapiga kule kaka kule. Kwa hiyo tutamkosa bwana utamu utamu ule udambu damu wake tutakosa na ndani ya mechi tatu ambazo zote tamu, zote tamu. Mimi nasemaje? Ndio maana nimetoka kusema kwamba ndugu zangu, tuangalie katika michezo, kuna vitu vingi vya bahati mbaya inabidi tuviangalie kwa jicho la pili. Yes, mimi naongea Dazen King Simba wa Nyikani msongo na kupoleza. Unasemaga handsome boy, sura matunzo, sura ya masemeni, sura ya mapenzi, naongea sehemu hii. Okay mwanangu, kabla tujafika mbali mwanangu, naomba subscribe, comment channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Relax TV ndio channel namba 1 ambayo inakupombea hapa town. Mimi pia dawa zingine napenda unifollow kwenye akaunti zangu za kijamii, yaani nazungumzia Instagram, Facebook, pia TikTok. Yes, account zangu hizi naomba unifollow pale ili iwe vyema kabisa. Ukitaka kuandika Facebook, nenda andika Muuni Kicheni, utanipata pale, utanifollow, utaniambia Dazi mimi nakupenda sana, mimi nitakwambia nakupenda pia. Utaandika Muuni Kicheni, ni follow. Nenda Instagram pia andika Muuni Kicheni, ni follow. Pia ingia TikTok pia andika Muuni Kicheni, ni follow. Ukinifollow nifuate inbox niambie Dazi mimi nakupenda, mimi shabiki yako. Nakupenda sana wewe shabiki yangu. Usiku mwema.